Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe. Domo lako linanuka tumbaku, mchanganyiko kolo na gongo. Bibi minakula denda.
Shoga yangu wewe ni Mzaramo, yule hakuwezi hata kidogo, kamfundisha adabu mpaka upara wote wote nywele.
Sometimes
Wakati unampa vyake, mimi nakuwa na kurekodi.
najikongoja, watu wananishangaa kupenda kikongwe.
Kesho mtaa mzima wataona. Shoga yangu najua vizuri mimi sina mbambamba. Yule si mshali, ngoja tukamwonyeshe shali zikoje.
Ninamupenda bibi kizee, kupenda kikongwe.
Tuondoke.
Kwani vijana wenzio huwaoni? Ningeona ningekuambia nakupenda. Wema ni akiba na ubaya ni akiba. Tenda wema wewe upate malipo mema.
Mtaa umenituma. Kunijua jina si lazima, haunifai kikeni wala kiumeni. Hata salamu pia sikupi. Mtaa umekuchoka. Na wewe pia wanatamani wakubadilishe kwa serikali, bora hata wananchi wapewe lami waboreshe mitaa yao. Lakini sio wewe kuwa na wewe zilobleni maharage ya Mbeya mataa mpaka chapati zenye chumvi. Kujikuta una mdomo sana. Nipo hapa kukata shombo.
Mama.
Siongee. Mwana Isaya, mimi ndo Sada aka Mama Shughuli, Tandika, Temeke, Manzese, nani asiyenijua? Kama kweli wewe ni mwanaume ongea. Pumzi yenyewe huna, utastahimili vichambo.
Nimewaona tangu mnakuja na shepu zenu kama spia tairi, nikajua mtapita. Wakati unaanza kuongea nikajiuliza, mbona una confidence? Unamjua aliyoko mbele yako ni nani?
Nimjue nivumbue nini?
Vumbua hata kilimo cha mapapai. Usiwe nimekaa kimya ukajua sina meno, hasira nazimumunya. Sasa narudisha mpira kama ifuatavyo. Eti sina pumzi, bora mimi sina pumzi kuliko wewe mwenye mapafu ya mbwa. Ndio maana unazula sana. Tandika, Temeke, Manzese, lazima akujue. Mbwa jike akiwa na hamu, mbwa dume hata akiwa Tabora namfuata mbwa jike da. Ndio wewe. Unanusa tu Malawi kiu ufanyie wapi, utaacha kujulikana. Ushajitundika jilipu za udangaji zishakaa kwenye damu hazitoki. Hata ukinywa asidi. Mmekuja mnaongozana huyo mwenzako anayetembea na kinyozi, anatembea kinyozi ya ule. Wanakutana muda wowote na sijui kama mnaogaga nyie. Kabla mjabadilishana majasho, yeye ananuka misipiriti na minywele. Wewe malaya umekukolea rangi mpaka mtu aikuangalia anaumia macho. Mkichanganya hizo virus mtaacha kutoka mapunye ya vizazi. Washenzi nyie, garagara huko adumba na hizo pua zilivyosimama kama kidole gumba cha kantala. Nyie ndo kina Odama na Adama, Musabanzi baba yenu. Mnataka kuniigizia mimi? Sasa hapo nilikuwa nasafisha mdomo, nilikuwa nasukutua. Leta lingine tuanze sasa kazi, nikuoneshe kichambo where it's coming from.
Shoga yangu umerekodi? Ndiyo. Ifute tuondoke, mimi balasi liwezi, usimwambie mtu yeyote.
Hoya damu inachemka mjue. Damu inapoa. Sambo ameondoka bila kuaga. Mmeloa eh? Wakujaze tena urudi. Mbona waliokutuma wajaja? Wewe ndio kijumba vichambo, walivigego waliota gilisi, mnaonyesha tu magonjwa kwa binadamu wenzenu. Walibiana tu pozi. Nakupenda bibi kizi. Nakupenda na hamu ya ugomvi. Hao wamenifunga booster afu ameondoka, ngoja nikatafute mteja.
Baba, wewe ndo kaletea fujo.
Kwa nini umetea fujo mwanangu?
Muulize mwenyewe, wenzake wanachomea mahindi kwenye jiko la mkaa, yeye achomea kwenye gesi. Saa ngapi haijamlipukia? Katoka mbio kama kapigwa mshale wa kwapa, kumbe chemba moyo ya umalai inavuja inatoa damu, kichambo kimemuingia. Muulize kati ya mimi na yeye nani kamchomekea kijiti mwenzake cha uchokozi?
Kauli gani hizo unazoongea? Wewe si mtu mzima. Nachotaka kujua swali ni moja tu kabla sijapiga simu polisi. Umetolea wapi nguvu ya kumliza binti yangu?
Mtu mzima na shingo ya zege. Yaani umekuja hapo umenitangulizia kitambi mbele kama umekunywa maji ya mafuriko kuja kunitisha mimi polisi. Wapigie waje na defender abebe gono ya mwanao. Umekuja hapo anuka mkojo we mavyo binti yangu kwa baba gani ulionao? Yeye anaitwa Anet Jacob, we Martin. Ehe, kama sio bwana wa familia ni nini? Tena unikome. Haujui nimetoana wapi mimi na wewe tumbili wa baharini. Mwali Kigego mwenye nyota ya sanda nafunika tu viumbe wa Mungu kwa magonjwa. Hachagui bwana, aje jini, aje mzimu, aje kibwengo, twende kazi. Serikali nasema hapa kazi iendelee kujenga taifa. Wewe unajenga magonjwa kwenye miili ya watu. Serikali ikija kujua kuna kauaji kanatumia nyuklia ya umalaya kumaliza vijana, wangekuwa tena wangekuwa na sumu ya kuulia kifaru. Ukaushe bandama, una faida gani ku Tanzania?
Jamani, haturuhusu kelele kwenye baa yetu. Wateja watawasikiliza nyie?
Kama mziki hauli wasikilize nini? Alafu wewe naye meneja kumbe koloboi kweli rafiki yangu. Yaani umechomoza ghafla kama kichwa cha kombe, haujulikani umetoka kona gani, eti haturuhusu kelele. Haya, Someni masipika yenu sasa, afu nje muandike mabubu ni viziwi ba. Alafu uone kama utauza hata sigara bila mapiano. Kiziwi mwenyewe anajua mapiano, mkanyagishe moto uone. Hiyo hii nao ba, Keivanti nanuka iliki, ni Keivanti au dafu au Keivanti ya Tanga.
Mwanangu, tuondoke.
Sawa baby, toba.
Kweli nimeamini shetani halisi anasahau kila baada ya dakika moja. Haya, mchukue baba bebi wako mpeleke, mtoke mbele yangu hapa. Nikitema mate juu akifika chini naanza upya. Baba na mtoto mashepu yako sawa, mashepu kama jembe. Kwa mbali mtu akiwaangalia zakajua masponsa waliofilisika, miili imetepeta kama wale wa bila mafuta. Shenzi zenu kabisa. Na mhudumu, nipe double kick au chochote ambacho kinafika kwenye ubongo haraka.
Huku imbaki kalungu yeye.
Ina alkoholi ngapi?
50.
Nipe tatu nichambe koo. Ila alkoholi 50 mara tatu, mbona leo kinyesi kinatokea kwenye masikio? Kwa sasa video za Yombo na tamthilia zote zitapatikana kwenye application ya BJB Films. Huko kutakuwa na vituko kibao vya Yombo Msukuma na tamthilia nyingine kali za mastaa wakubwa. Karibuni BJB, kumenoga. Bila nyie mimi sio kitu, nawapenda sana. Mwah.
We ni mshenga tu, haufai kupunguza mahali. Mbona bwana harusi haongei? Au wewe ndo unayeoa?
Mama taratibu, milioni 3, baisikeli 200 na mke hatujamuona.
Yeye kashamuona, wewe nani upinge?
Kupinga nini? Msindogonoka au shibanile? Hebu tuamke tumuone bwana. Soko nitolea macho kama ng'ombe kapatwa na kifafa na kiu kwa wakati mmoja, haelewi afya au azimie. Tuamke tumuone humo ndani.
Yaani wazee wengine, we keti. Mwambie Stella atoke humo ndani.
Hapo sawa, lazima nimuone mke wa milioni 3 ndo nijilizishe. Mshenga lazima nilizike.
Sawa, ngoja umuone.
Abe mama. Mshenga ataka kuone kwanza ndo akubali kumshawishi mmeo atoe mahali.
Ama kweli milima haikutani, ndio maana nilikuwa mzito ukubali hii ndoa. Kumbe ni wewe kahaba bolingo ndo unaolewa. Mayo wane uliniiba vitu ukakimbia na umbo lako inayofanana juu na chini, shepu ka pakti ya chumvi. Hakuna ndoa hapa, hatuoi vishandu.
We Stella, unamjua huyu?
Mbona sielewi?
Hapana.
Asante kwa kukufananisha. Sasa mimi nakufahamu kama ifuatavyo. Huyo anaitwa Stella Joshua. Nimekaa naye miezi 2. Nimesafiri akaniiba vitu vya ndani mpaka sabufa naona humu ndani ni ya kwangu. Alikuwa na saluni, akafunga kwa sababu ya umalaya wake. Anapata wateja amaizi kusuka, kaitwa guest, anaaga aenda chooni mara moja. Akirudi ashika watu na uchafu wake wa kutaka kungonoleka huko kwenye nywele za watu bila hata kunawa. Wateja wakaanza katika nywele. Badala wapake mafuta anawapaka nguvu za kiume mpaka wengine wakawa wanapata vibalango upande wa magonjwa. Sasa anawashwa kila siku, ajikuna. Kila muda anaoga kama chura. Kumbe magonjwa yameshaji bypass humo ndani mpaka yakawa kitu kimoja. Si akaniambukiza kwenda hospitali, wamenipiga x-ray sasa mimi naona mbona sio virusi, kumbe ni UTI zina ndevu na mvi. Yaani hafai hata kuliwa na limao, mchachu sana huyo. Naondoka sabufa yangu.
Stella, mpe bufa yake aondoke, mengine tuongea ndani.
Eti mkapiga mahali milioni 3 kwa mke gani huyo? Kisima cha kijiji, mwenye ndoo, mwenye kidumu, mwenye beseni, ni kuchota tu. Yaani tununue jambazi tuliweke ndani kwa nyie kuweza.
Kwa hiyo
Mlio wa kuku, mimi si ndo mshenga. Hakuna ndoa. Kama huna kazi na milioni 3 tu tukachafue meza, tule pweza tuongeze nguvu za kiume. Pweza za milioni 2, mchuzi wa milioni 1. Na kabla tujaenda kufuata pweza, wanipe sabufa yangu.
Mtani, mbona una bleach?
Nipake bleach mimi malaya.
Yaani mtani jana nimekusahau kwa ile furaha jana mpaka nilizimia. Hivi mtatoboa kweli? Maana sio kwa ile pumzi, najua ukimbia kilomita 1000 najua hiyo pumzi hakuna. Mpaka mpake bleach labda ndo baraka zitawapata na nyie.
Pumbavu nyie, uchawi tu. Kipa watu wamezoea uchawi wa tende, nyie mmeenda kumetea uchawi wa vibuyu. Kwa ile sone goli bwawa. Pale ilikuwa daga ilikuwa naogelea. Mzee mzima unafiki tuna hizo ndevu zilivyonyauka kwa shida kama sharubu za simba choma. Yaani acheni uchawi, mmepita, tulizeni vishundu. Nyesi viula, shibeni maji mtulie, wanaume twaja.
Ila mkumbuke ni nne bila eh.
Hadi bahali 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 maloko maleka bahali hali.
Nyie yogo kama Mwarabu.
Hali hali salima salima tusi kaleke bakale kashete.
Hune kawaje?
Hilo umelisikia hapo nchini Mahmudu. Limesema toa ndevu kama uko kwa nyuma ya choo, peleka kiele kwako. Kamsaidie ukanda ngano mkeo kesho mandazi asubuhi apikie watu wa shibe na uchafu wenu. Yaani mpaka uhame Yanga nile shepu yake ndio itanyooka, shepu kandoano. Mpaka utoke Yanga, oh timu ya wananchi, wananchi mnakaa Jangwani, nyinyi wananchi au mange.
Maisha, kumbe ni wewe, nilijua maisha.
Huna lolote vipi? Tuzimie tena. Yaani hamjui kama tuko juu. Yaani kama vile hatuna furaha.
Msione na Mungu wajinga. Leo ni siku ya wanawake duniani, ndio maana wamewachia mama zetu mpande juu, msijisikie vibaya.
Nani wanawake?
Nimemtaja mtu. Yaani baadaye usherehekee mama yako ametoboa miaka 120, seli za mwili zote zimeshakufa mpaka mfupa asikio umetoka nje kwa ajili ya ngome kupasuka. Hasikii la shetani wala malaika, asubiri tu kufa. Baadaye usherehekee wanaosherehekea mampira. Haujui kama leo siku ya wanawake duniani.
Ukiwa na maana.
Malizieni siku yenu mama zetu. Ngoja tumuite hani wetu. Hani!
Yombo jiheshimu.
Umeona mechi lakini?
Kwa mpira gani mlikuwa mnacheza ule mpira una tiboli? Kipa alukaluka tu kama vile ana makaptula. Kwanza timu yenyewe ndogo.
Eti timu ndogo, kipa na miaka 13. Hamna la kusema hapo mlipo, mmeshaloa jasho kila sehemu. Hata mkiinama kujisaidia haja kubwa yateleza tu kwa mlivoloa jasho. Walivigego wenye nyota ya vibwengo. Yaani hapo bado hamjasema.
Yaani taifa lina majonzi, wewe za mpira tu mzee mzima mvi kila sehemu. Nikome usilete mimi ushenzi kabisa. Unanitajaje mimi? Unahitaji mimi hani? Mimi Zuchu.
Chuchu titi, eti mzee mzima na mbavu za chaga. Wewe jioni umekomata kuchoma na pembe la ndovu linakatika. Wewe mwenye majonzi hapo ulipo unanuka double kick, ushapiga sata mwili wote. Uko mashariki akili ziko magharibi. Ukipita tena pale ubandani wakikuuliza wewe timu gani, usipojibu Simba sijui tu.
Kwani leo kulikuwa na mpira?
Si niliwaambia yeye double kick naongea. Na bora leo umekuwa double kick na biskuti. Leo utafika nyumbani msafi, bado hujapiga kaivanti na mayai ya kuchemsha. Ukijinyea leo utasafishwa na majambazi.
Mtani kaloa, ngoja nimchokoze. Mtani, wajajela wazima.
Nikuulize wewe nyampala wao na hizo ndevu kama nywele za kwapa la shetani, unafiki tu. Hebu niache na stress zangu sasa kuongea, utanifanya nitubu kabla ya Ramadhani.
Unajua nilijiuliza, mlifungaje sita na mkuzimia kama sisi? Nilichogundua Simba ni sawa na makompyuta PS2. Ona sasa mmeshatiwa mimba tayari.
Unataka ya kuondokea au uondoke mwenyewe?
Wewe unaonaje kwani? Hani.
Naona hivi umetoka ulikotoka huko unakuja kurushausha kiuno hapa kama swala ameteguka mguu, eti wajajela wazima. Which do you want to hear about them? Do you want them? Kushobokea tu wanaume. Mechi tucheze sisi muumie nyie. Mlitaka tuzimie tasafura ya vizazi. Mlizimia kwa pressure gani ile? Pressure ikae wapi kwanza ile pressure kuka? Mwili aliyezimia ile pressure itakaa wapi? Kwenye mbavu au? Mtuache na mimba yetu tuzae tuwe mtoto tutajua sisi juu yetu. Changu ndoa kibwenzi wewe, mshenzi kabisa na majezi yenu ya ubunifu wa viungo. Mmeenda kuchukua marangi ya maviungo, mahoho na mandimu, mkaeka kwenye jezi, mtaacha kuzimia kwa ukakasi.
Bwana we naondoka bwana we, tuache na pesa zetu na majezi yetu, tuna utukome.
Pakome chama toka bwana, na ungekuwa mwanamke leo nilikuwa nakubaka.